Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the First Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, leo katika viunga vya michezo tutaenda kuzungumzia sababu kuu tatu kama sio tano ambazo zimefanya mwalimu ZLATKO kufukuzwa Yanga. Bana, jana Yanga ilikipiga dhidi ya Coastal Union pale katika viwanja vya Mkapa. Jana ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kuangalia pila biriani, pila sambusa, pila bagia, pila kacholi kutoka kwa Da Young Africans. Bana, kipindi cha kwanza ilionekana Yanga kulemewa na Coastal Union hata kwenye takwimu za position. Coastal Union ilikuwa na 51 lakini Yanga ilikuwa na 49. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga walikuwa wamelemewa dhidi ya wajelajela kutoka Tanga. Bana, kipindi cha pili kilianza na baada ya kipindi cha pili kuanza yalifanyika mabadiliko kidogo sana ambayo yalikuja kuweka tija kwenye timu ya Young Da Africans. Alitoka Kibwana Shomari, mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa tayari ashakuwa na kadi moja ya njano. So tunaelewa game inayofuata, next game ni game ngumu sana kwa Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi, hawa ni watu wanaopendana, lakini wanapendana katika maisha ya kawaida, lakini kwenye mpira huwa ni vita. Yaani kila mmoja ana feel happy kushinda. So Kibwana Shomari wakaamua wampumzishe kidogo ili kuepuka zile kadi tatu na nini ambazo zinaweza zikasababisha red card. Baada ya kutoka Kibwana Shomari bwana, aliingia Haruna Niyonzima. Baba mzazi, baba Baraka Mpenja anapenda kumuita hivyo. Baada ya kuingia Haruna Niyonzima upande ule wa pili alitoka mtu pia akaingia Deus Kaseke. Bana, lile pila biriani, pila sambusa, pila bagia, pila kachori likaanza kuonekana Da Young Africans. Bila kumsahau TK Master Tuisila Kisinda. Bana, huyu mtu bwana, watu walikuwa wanasema Tuisila Kisinda akipunguza uchoyo fulani fulani hivi ni bonge moja la mchezaji. So jana kwa mara ya kwanza kabisa Tuisila ameonyesha kutokuwa na choyo ya aina yoyote. Tuisila alikuwa alimwaga assist nyingi sana kiasi kwamba ambacho mashabiki wa Yanga wanaona kwa mchezo wa jana kumkosa Sarpong napo pia ilikuwa ni kitu kigumu sana kwao. Sarpong kwa namna ambavyo Tuisila Kisinda alivyokuwa akitupa ile mipira ilikuwa ni rahisi sana Sarpong kuandika magoli mengi. Jana Tuisila Kisinda na kocha ZLATKO akaamua kumpa majukumu Haruna Niyonzima ya kuipandisha timu na Deus Kaseke. Bana, ZLATKO timu ilicheza vizuri of course, ikaja ikapigwa cross ya kwanza akafunga Carlinhos Fernandes, au sio? Ikatafutwa goli la pili akapiga Tuisila pia ambaye alipiga assist ya kwanza, akaja akafunga Haruna Niyonzima, baba mzazi. Lakini goli la tatu akaja akafunga Yakuba, hadi kipa kala chenga na nini, mpira ukajaa wavuni. Lakini bado mashabiki wa Yanga hawakuwa na imani na kocha wao ZLATKO kwa sababu walijiuliza kwa nini kipindi cha kwanza kacheza mpira mbaya na kwa nini kipindi cha pili acheze mpira mbaya. So na nyuma kidogo kulikuwa na tetesi kuhusu mwalimu ZLATKO kwamba one day yes atakuja kuondoka kwa sababu ya pila gimbi, pila ugali aliyokuwa akicheza zamani. So mashabiki wa Yanga wamekuwa wakipata matokeo kwenye mechi zao, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawapendi mpira wanaocheza. So kawa na tetesi za hapa na pale kwamba inawezekana mwalimu ZLATKO akafukuzwa kazi mapema sana kuondolewa. So jana bwana, baada ya tu ya mechi kuisha, baada ya Yanga kuchukua zao point 3 na kwa kileleni pale juu lakini watani hawa jadi wanasema kwamba ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza. Na kweli leo Simba atacheza pia mchezo wake naye wa tano kabla ya kukutana na Yanga, watani wa jadi hawa. Bana, Yanga this time yuko pale kileleni akifuatiwa na Azam. Azam ana pointi 12 of course, Yanga ana 13. Lakini pia tukija kwa mnyama mkali Simba Sports Clubs naye ana point 10, lakini pia magoli 8. Unaona uwiano na distance jinsi ilivyo this time. This time bwana, game ni gumu sana. VPL yetu imekuwa ngumu sana. Kila mechi, kila timu inaweza ikashinda. Bana ZLATKO Tunaendelea baada ya Zlatko kuisha mechi bwana, mimi nilihisi maybe mashabiki wa Yanga wanaweza wakampongeza kwa pila biriani alopiga kipindi cha pili, maana zilipigwa pasi Baraka Mpenja alihesabu mpaka akashindwa mwenyewe, lakini haikuwa hivyo. Tumekaa kama nusu saa baada ya pila biriani kuisha bana, kupitia ukurasa wa Yanga Da Africans wakatangaza bwana kwamba wameachana na kocha Zlatko na ilatakiwa aondoke tu mapema ili wafanye ustaarabu mwingine wa kumtafuta kocha ambaye wao wanahisi maybe anaweza akawafikisha katika nchi ya ahadi. Bana, mwalimu Zlatko alikuwa akijichimbia kaburi lake mwenyewe. Hii ni moja kati ya sentence moja nilikuwa napenda sana kuisoma kwa brother wangu mchambuzi kutoka pale Azam TV, anaitwa Azam Macha. Alikuwa anasema Zlatko sio kocha mbaya, lakini aina ya wachezaji ambao anawaanzisha muda mwingine wanakuwa ni wachezaji ambao hawana ushindani. Bana, sababu ya kwanza watu wanasema mwalimu Zlatko alikuwa hana selection nzuri kwa wachezaji. Mara nyingi tulikuwa tunaona wachezaji ambao walikuwa wanawaanzisha ni wachezaji wa kawaida japo wamesajiliwa na Yanga. Mashabiki wa Young Africans kuna wachezaji ambao wao wana matumaini nao kama Haruna Niyonzima Hakizimana, kuna Faridi Musa, ni watu ambao hawapati namba kabisa kwenye kikosi cha kwanza. Watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini, Zlatko anafeli wapi? Na watu hao ambao mashabiki wa Yanga wanawapigia kelele kuhusu kuanza katika first 11, tunaona kabisa wakiingia mchango wao unakuwa mkubwa. Kama unaikumbuka Yanga Day, mmoja kati ya mtu ambaye aliplay football vizuri sana alikuwa ni Faridi Musa bana. Faridi Musa alikipiga ile kinoma noma, lakini baada ya ile game Faridi Musa alikuja kucheza game moja tu na KMKM hapo tena, mechi yenyewe ilikuwa mechi ya kirafiki katika viwanja vya Azam Complex. Tunaona Haruna Niyonzima Hakizimana katika Yanga Day aliupiga mwingi sana. Haruna Niyonzima alikuwa akiipandisha timu mbele, lakini tangu hapo amekuwa akicheza dakika 2 za mwisho, 5 za mwisho. Watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini, Zlatko anafeli wapi, ni kitu gani ambacho kinamsibu kutokuanzisha hao vijana. Kikosi cha Yanga na mashabiki pia wanawaamini sana hawa watu waliokuwa wanaanza nje. Lakini kitu cha pili ni kukosa muunganiko mapema. Watu walitegemea labda timu itaungana baada ya mechi 4-5, lakini ile mechi iliyoisha jana ilikuwa ni mechi ya 5. Bado mashabiki wa Yanga hawana imani kabisa na timu yao jinsi inavyocheza, hawaelewi ni aina gani ya mfumo ambao inacheza. Alafu kitu cha mwisho bwana, Mwalimu Zlatko bwana, yeye ni goli moja tu. Yaani hicho kitu kilikuwa kinawakatisha sana tamaa mashabiki wa Young Africans. Kwa nini huyu jamaa kila kifunga ni goli moja goli moja? So hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya mwalimu Krmpotich Zlatko kuondolewa jana. Bana, hii ni D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendrick.
D X Cross.